Mambo ni yale yale, watulie watapata. Yeah.
Kitu kama EP, album, kwa sababu mkikaa muda mrefu hivi kuna kitu ambacho labda mnakiandaa.
EP tunaweza tukaifanya.
Mimi hawawezi wakanikataza. Mara nyingi wananiambia nifanye nifanye, ila mimi tu sijajipanga.
Tatizo nini sasa?
Decor iko sawa, iko fresh, inavutia. Wanawake wakuje, wale wenye
Kweli?
Wivu maisha nadhani sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri. Kweli?
Nadhani sio kitu kizuri kuoneana wivu.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribishe ukifuata hiki kituo chako ambacho unakipenda siku zote, na ni miongoni mwa watu ambao wewe ambao unakuwa una support wa kutazama vipindi vyetu na ma exclusive maudaku ma vitu vingine ambavyo huwa unaviona. Bana, mimi ni mfano mtangazaji, tupo saluni kama nilivyokuambia, ni miongoni mwa saluni ambayo kubwa na nzuri ya kisasa ambayo imekuja kuhatarisha maisha ya warembo hapa jijini Bujumbura. Bana, kama si ni watu ambao tuna watu wa maudaku udaku, tukiona watu ambao wako kwenye entertainment lazima tupate mawili matatu kutoka kwao. Bana, Swagg Team ninao hapa, Saïgon mwenyewe ninaye hapa, na tutakwenda kuchonga naye mawili matatu ili uweze kufahamu miamba hii hapa bana, ukimya wao unasababishwa na nini na mambo mengine ambayo labda wanayo hapo siku za baadaye. Bana, mambo vipi?
poa sana and fresh.
Upo vizuri?
Poa sana tu.
Bana, mimi mara yangu ya mwisho kabisa tunaonana mimi na wewe ilikuwa ni siku ya Independence. Tukaongea ongea mawili matatu pale, lakini baadaye sasa hivi sikuoni tena bana.
Ubize maisha, kutafuta pesa yani.
Ubize na nini? Sasa wewe pesa unaitafutia wapi ambapo sisi hatutafuti?
Around hauwezi ukanikutana njiani, that's why hauwezi ukaniona all the time. Yeah, niko busy na mambo yangu ya kikazi. Yeah.
Kwa hiyo muziki ndio kaamua kabisa tukate kabisa maji, tukatie maji na umeme.
Hapana, project za mziki zipo, lakini kuna ingine life nyuma ya mziki ya business.
Okay.
Yeah.
Sasa muziki sasa hivi hatuwaone. Sasa kitu kingine ambacho mnakifanya sasa hivi ili wale wadau ambao sisi tumewazoea kuona kwenye muziki tuendelee kuwaona.
Saizi sio wakati wa maneno mengi, ni muda wa kuambia tu watulie, vikipatikana, yani vikikuwa kwa tayari watapata, wasijali.
Kama muda gani tusubiri muda gani?
Hatuwezi tukasema kwa juu ni maandalizi marefu kusema watu wapate vitu vizuri. Yeah.
Okay. Bana, kama mlivyomuona hapa pembeni mwangu upande wa kulia nina mrembo mkali sana. Bana, mweupe cheupe chenyewe hakina dawa, hichi hakijatumia mkorogo wa aina yoyote, kama kwa habari nilizozisikia. Sijui ni natural wanasema hivyo wazungu, mimi sio Mwingereza lakini. Mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Alhamdulillah.
Poa kabisa.
Nashukuru Mungu.
Bana, mnaona mmetutupa sana. Hatutaki, mmetutupa sana lakini.
Tupo tunawawazia. Yeah, soon mtatusikia.
Hivi Hivi kwa wale ambao kidogo unajua kama tumeshawasahau mjue. Tumeshawasahau. Mnatakiwa mjitambulishe upya, mnafanya kazi afu baadaye mnakaa kimya.
Kitu kizuri huwa wakisahau. Inabaki hapo hapo kichwani, moyoni, fasi yote kinabaki. Huwa kitu kizuri wakisahau.
Okay. Bana, Swagg Team nadhani unaikumbuka, miongoni mwa makundi ambayo yamefanya vizuri kama miaka miwili mitatu hivi, baadaye kidogo wakawa kama wamenyong'onyea, wakawa wameshuka. Unamwona ule mwanadada
Unatumia
nini, sinasema ukweli? Mashabiki wao wanasema ukweli.
sasa tu wamekuwa kimya, wamekaa kimya basi.
Mmekuwa kimya tu na wakati hamtoi nyimbo.
Basi. Yeah, ni kuikaa kimya. Kama mtu atoi maana yake amekaa kimya.
Amekaa kimya, mnajipanga upya.
Yeah. Ni kama kitu unaambia mtu kwa nini hausemi? Hausemi, hauwezi kusema ngo eti amekuwa mpole, ano, amenyamaza tu, ameamua.
Hataki.
Hataki tu.
Lakini sisi tunahitaji burudani yenu.
Wasijali tu, watapata.
Bana, niambie hivi hawa kaka inawezekana labda wao wanakuharibia. Kwa sababu nyinyi kina dada mnasifika kwa upole, huwa hamsemi. Kwa kwenye kundi la wanaume kama hawa hamsemi. Niambie ukweli. Hawa jamaa hawakunyanyasi kweli, hawataki wewe unataka utoe nyimbo wao hawataki.
Hawawezi kuninyanyasa. Mimi ndo nawanyanyasa wao.
Kwa nini utawanyanyasa kivipi?
Hawawezi kunionea, inabidi nipande juu kidogo ili wasininyanyasi. Hawawezi kuninyanyasa kaka zangu hao.
Kweli. Bana, hawa mimi nilikuwa na mpango labda tu sijui kama atatusema, lakini nilikuwa nataka mpango wewe ufanye ngoma wewe kama wewe. Hawa jamaa mimi siwaelewi.
Mimi hawawezi wakanikataza. Mara nyingi wananiambia nifanye nifanye, ila mimi tu sijajipanga.
Tatizo nini sasa?
Sijatulia fresh ili niweze. Akili saizi hayupo sawa. Mambo mengi kichwani, inspiration.
Au manager, mataka manager wa kuwa na kusimamia nini?
No, management sio tatizo katika kundi letu.
Sema tumtafute.
No, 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 no. Ni muda tu mtu kujipanga ili mje sawa. Kama kuna vitu vizuri mkuwe mnasikiliza kwanza vile vizuri, vingine vinakuja. Yeah.
Tuambie basi, tupe basi matumaini bana. Mwezi wa fulani, mwaka fulani tunatarajia kuja na hichi kitu.
Ah, kitu kama mnakisubiria mtasubiria mnachoka. Inabidi mbaki kwenye suspense, msubirie mjue kama kitakuja tu, lakini hapana siku gani.
Mungu wangu Bana Saïgon, unakubaliana na haya maneno? Kwa sababu mimi nilikuwa nataka labda mtupatie kamuda kidogo, mwambie na baada ya miezi miwili tutachia kitu.
Unaona, usitembelei kwa gisi wa client wako wanaweza kubeba kimbio mbio. Kwenye business unapaswa kuandaa kitu kizuri chenye wao watafurahia kuona. Sio kutoatoa tu, ngo kwa juu toe tu. Unaandaa kitu kizuri afu unawapatia product ya fresh.
Kweli.
Wasisahau. So unasema oh, lakini kuna watu akikuona akiangalia Saïgon akimwona tena sema barakoze.
Kweli, mimi sikatai kwa kweli, nawapa big up sana kwa sababu kuna vitu ambavyo mmevifanya kwa kweli, mlipindua na mkaleta changamoto miongoni mwa makundi ambayo yalikuwepo siku kipindi hicho. Lakini tuambie basi, nyinyi kama nyinyi mnajipanga vipi? Ukimya wenu huu hapa, tutegemee kitu gani?
Mambo ni yale yale, watulie watapata. Yeah.
Kitu kama EP, album, kwa sababu mkikaa muda mrefu hivi kuna kitu ambacho labda mnakiandaa.
EP tunaweza tukaifanya na ikatoka, au ngoma kwa single kwa single, then ni uamuzi wetu kwa wakati wenye tunaamua sisi wenyewe. Yeah, kama tunaona kwenye business yetu ya mziki vitakuwa hivyo, tutaandaa tu hivyo hivyo.
Kweli.
Yeah.
Bana Diana, niambie. Hivi huwa usikii wivu kuona baadhi ya makundi yana sasa hivi yanazukazuka na yenyewe kidogo na huwa anazuka alafu baadaye yanapotea. Hivi huwa unasikia wivu mje na nyinyi? Kweli?
Wivu maisha nadhani sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri. Kweli?
Nadhani sio kitu kizuri kuoneana wivu.
Wivu wa maendeleo.
Nadhani sisi wote tunatakiana maendeleo kihivyo. Yaani wakija ni vizuri zaidi kwa sababu tunavizia kitu kimoja sote. Wakija wanafaa vizuri ni sawa, tukija tunafaa vizuri ni sawa, tunapigania nchi moja, tunafanya kazi moja, ni vizuri zaidi wakija tena wajitokeze. Ya, wivu sio mzuri wivu.
Bana, niambie sasa wewe kwa upande wako muziki sasa hivi unauonaje? Kuna mabadiliko fulani ambayo unayaona ambayo yanahitaji marekebisho, labda kuna sehemu labda wanakosea wasanii, wewe kwa mtazamo wako uko vipi?
Mziki Bujumbura.
Yeah.
No, naona kuna maendeleo fulani kwa sababu naona wengi wanatoka kwenda kutafuta watu wa nje. Tunatumika sana na watu wa nje. Naona kuna maendeleo kidogo inakuja polepole na tunasapotiana sana mziki wa kwetu. Mafasi wanapiga mziki sana wa kwetu. Naona inakuja polepole.
Alafu unajua una habari kama tuwe kusikia kwamba wewe umeolewa, sijui kama hizi habari ni za kweli.
Nimeolewa.
Umeolewa au ndio maana haufanyi muziki.
No. Sikuolewa na mtu baki, niolewa na mtu mwenye hii kundi. Unaona nataka nikataza mziki kweli?
Anaweza wanaume tuna wivu sana.
Haiwezekani. Haiwezekani, hawezi. Yeye ndo ananipush sasa, naambia vaa mziki, kwa nini unasinzia?
Haiwezekani. Kumbe wewe ndio tatizo, hutaki kutupa.
Mimi ningali natulia kwanza. Unajua mtu akishatulia wanasema aje Mkirundi, witonze amiri binoze. Voilà, ni kutulia ili msubirie, mtayaona tu mazuri yanakuja. Yeah.
Okay. Bana Saïgon, tumalizie hapa, naona mmekuja hapa saluni na sijui mahusiano wewe na mwenye saluni hapa yako vipi? Aidha labda kuna kitu kama tuseme labda siku zijazo mza kwa brand ambassador wa saluni nini vitu kama hivyo.
No, hapana kama ambassador. So Ines tunajuana, tunafahamiana. Ame invite dadangu hapa, akamwambia kama inawezekana unaweza kaambia wenzangu kaka zangu kama unaweza kafika, mimi nikakuja kuwakilisha wenzangu yani.
Okay.
Yeah, that's why niko hapa kuangalia jinsi mazingira yapo. Unaona ni vitu vizuri kwenye nchi yetu, kuendelesha dada zetu pia kwa support. Yeah, kiufupi yani.
Hivi unafikiria na wewe labda siku moja utakuja kuwekeza vitu kama hivi ufanye miradi hapa Burundi?
Vya wanawake hivi mimi niko na vyangu kichwani yani.
Uko na vyako kichwani ila bado
Bado nitakwambia.
Sawa, utaniita. Diana, niambie, unafahamiana na Ines kivipi yani?
Ya Ines namjua toka shule. Ya, tumesoma wote Ines na Stacia pia. Ya, na tunafahamiana zamani sana, toka zamani. Ya.
Kwa hiyo umeamua kuja kumsupport au labda Kuna biashara fulani ambayo mnafanya?
No, nakuja kumsupport kama rafiki, kama mfanyakazi. Yeah.
Hakuna biashara yoyote kweli? Mbona nyinyi wanawake mna siri zenu hiyo? Msema msipindue.
Acha siri zibaki siri basi, zikishatoka nje mtazijua.
Mkizipindua hapa ni mtihani hapa. Inawezekana saluni mnachangia ukaja tu.
Hapana, hapana. Huwa tu ni support, nakuja kumsupport, naona amefanya mambo mazuri ambayo yatafurahisha watu wengi, ni vitu vikali havijawahi kuonekana.
Kabisa. Na muonekano huu hapa unauonaje?
Safi kabisa. Hajakosea kwa kitu hata kimoja, naona ni sawa.
Okay.
Yeah,
Na kwa wale unawaambia nini wale ambao wanaweza kwa wanapenda urembo, wanakosa sehemu, au sehemu kama hizi ni chache sana?
wakaribie sana paske mambo yenye naona hapa sijawahi kuona Bujumbura. Ya, wakaribie, kuna mambo mazuri, mambo mapya. Ya, watajionea wakuje. Ya.
Bana, niambie bana, muonekano huu umeuonaje kwanza?
Unaona karoze yaka bala
Tayari sana. Yaani maua utuzani, mimi wakati nimefika hapa nikajua labda wameotesha sijui nikasema jamani.
ya decor iko sawa, iko fresh, inavutia. Wanawake wakuje, wale wenyewe wanajiona hapa ni kwao yani hapa.
Hapa yani kama nani, kama yani unakuja hapa mchafu unatoka hapa mzuri. Au mrembo.
Kama mke wangu namwambia njoo njoo kule kwa Ice World. Ya fresh yani.
Bana, tumalizie. Kuna kitu chochote ambacho unaweza kutuambia sisi kama mashabiki ambao tunasubiri muziki wenu, kitu gani ambacho mnatuambia?
Watulie.
Tulie.
Vizuri viko mbele yani. Yeah.
Tutulie.
This is how we do.
Aisee, unajua nyinyi mna mikato sana yani, mnatutuliza kwa nguvu.
Sisi ni kuikafu tunatoa. Nikaza. Yeah.
Si ndio mnatutuliza na nyimbo?
Acha tuachie wadogo zetu wenyewe wako wanafanya kazi na wao pia zika.
Ndugu zenu akina nani hao?
Wale wale wenyewe unaona wako wanafanya kazi vizuri.
Nani wa nani hao? Akina nani hao?
Wako wengi.
Si ndio sio tutajie majina sasa ndugu zenu.
Nikisema moja moja wako wengi nitasahau yani.
Tutajie hata wawili au watatu ambao una haraka haraka.
Hapana.
Hawezi kuwa au unaogopa.
Siogopi, niko na wasupport. So unasikia niko na wasupport hapa. Wanafanya vizuri yani. Ya, ni wengi yani.
Sasa unasema na support hatuwajui.
Tunawaachia wapige kwa sababu wakati wetu wamekuwa wanatuangalia sasa, wa brother wako wanatumika unaona.
Hatuwajui na kina nani.
Sasa ni saa yao, acha watumike yani.
Kweli.
Wakitumika vizuri na sisi tunasema peti yangu, njoo tufanye collab, tuposhane yani. Yeah, njoo hivyo yani.
Bana, shukrani sana kwa Baadaye tuambie kitu cha mwisho.
Have fun bro.
Unatuambia nini mashabiki zako ambao tulikuwa tunakutazama? Unatuahidi nini? Unatufanyia nini hivi karibuni?
Mashabiki first, nawaambia kama nawapenda, kama mmenimisi na mimi nawamisi. And very very soon watapata vitu vikali vizuri na watafurahi. Yeah.
Hivi bado unatumia mitandao ile ile au ushagabadili?
No, mitandao ni ile ile, niko pale pale. Yeah.
Okay, unatumia majina gani?
Tayana Thriller.
Okay.
Yeah.
Naam, wapenzi watazamaji, nadhani tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki. Ni Swagg Team kama nilivyokueleza hapo awali, ila wanakuwa watatu, mmoja simuoni hapa. Kwa hiyo inawezekana labda yuko na mambo mengine ambayo amekwenda kuyafanya huko, lakini ndio hivyo. Natakiwa tuwasubiri kama ilivyotuambia sasa, anatuambia tutulie, kwa hiyo tutulie, tunatulia kama kawaida. Bana, mimi sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyofuata. Nyuma ya kamera ni mwanangu Jaden photographer.
Platform Show. Platform Show.